Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha kupendwa cha OG Family TV. Basi ukiwa na mtangazaji wako, basi leo niweze kukujuza mambo yafuatayo katika makala yetu ya afya. Ni kuweza kujuza tu sababu ya muwasho sehemu za siri na jinsi gani utaweza kuzuia muwasho huo na matibabu gani ambayo unaweza kupata. Tunaona kwamba kuwasha katika sehemu za siri kunaweza kuwa dalili ya maradhi fulani, au maradhi hayo yanaweza kaa kwenye uke kwa mwanamke au muwasho wa kuvimba kwa sehemu za siri kwa mwanaume ambao kitaalamu tunaita jock itch. Bila kujali jinsia, muwasho unaweza kusababishwa na ugonjwa wa ngozi, magonjwa ya zinaa au mzio ambao tunaitwa allergy. Kuwasha makalioni hutokea pale ngozi inayozunguka njia ya haja kubwa inapokereketa au ikiambatana na hamu ya kutaka kupakuna. Mwasho unaongezeka pale unapokaa na kukiwa na unyevunyevu. Sababu kuu za kuwasha sehemu kama matakoni ni kuto kujisafisha vizuri, kula vyakula vyenye viungo vingi sana, kuhara vidonda kwenye njia ya haja kubwa, maambukizi ya fungus, bawasiri ambayo kitaalamu tunaita hemorrhoids, minyoo na mengine mengi zaidi. Mara nyingi mwasho sehemu za siri unasababishwa na kitu moja kwa moja. Basi leo tuendelee kuangalia nini kinasababisha mwasho sehemu za siri kwa mwanamke. Mara nyingi mwasho sehemu za siri kwa mwanamke unasababishwa na maambukizi ya fungus ukeni ambayo tunaita kitaalamu vaginal yeast infection. Ni moja tatizo kwa wanawake ambayo inasababishwa na fungus waitwao Candida. Dalili kuu ni kuwasha ukeni, kuvimba na kutoa uchafu mweupe kama maziwa ukeni. Pia ugonjwa wa kuvimba uke ambao tunaita vulvovaginitis ni ugonjwa unaoathiri kwa kuvimbisha sehemu za nje za uke na uke wenyewe. Dalili kuu ni kuwasha ukeni, mkojo kuuma na kukereketa wakati wa kukojoa na kutokwa na uchafu ukeni. Pia kuvimba uke baada ya hedhi kuisha au kukoma tunaita postmenopausal atrophic vaginitis. Huu ni ugonjwa wa kuvimba uke baada ya hedhi kuisha. Hali hii huongeza maambukizi ukeni na huweza kusababisha maumivu wakati wa tendo la ndoa. Maambukizi ya Trichomonas ambayo kitaalamu tunaita Trichomonas infection ambao ni magonjwa ya zinaa ambao unasababishwa na kimelea kiitwacho Trichomonas vaginalis. Dalili kuu ni mwasho katika uke au uume na kutoka na uchafu ukeni. Ugonjwa wa minyoo, pinworm infection, maambukizi ya minyoo ambao wadogo wadogo sana wenye umbo la pini ambao wanaweza kushambulia utumbo na kusambaa maeneo mbalimbali. Ugonjwa huu huwatokea sana mara nyingi watoto kati ya miaka 5 hadi 10. Tuangalie ugonjwa mwingine, urethritis, ni maambukizi kwenye urethra, njia ya kutolea mkojo nje, ambao unasababisha kuvimba kwa urethra. Dalili kuu ni mkojo kuchoma, maumivu ya tumbo, chini ya kitovu na kutokwa na uchafu. Tuangalie moja dalili nyingine, genital warts, ni vivimbe au vidogo vidogo ambavyo vinajitokeza juu ya ngozi ya sehemu za siri. Ugonjwa huu unaenezwa kwa njia ya kujamiana na unasababishwa na virusi ambao tunaita HPV, Human Papillomavirus. Vivimbe vinaweza kusababishwa na mwasho na maumivu. Pia tuone kwamba kuna saratani ya sehemu ya nje ya uke ambayo vulvar cancer. Ni saratani ya sehemu ya nje ya uke na inaambatana na kuwashwa sehemu ya nje ya uke. Pia kitu kingine, tukiangalia kisukari ni ugonjwa sugu ambao kimetaboli kinasababishwa na kasoro katika utengenezaji wa insulin au utendaji kazi wake. Kisukari kinachokomaa kinaweza kusababisha maumivu ya tumbo, kichefuchefu, kizunguzungu na kuwasha sehemu za siri. Zifuatazo ni hatua ambazo wanaume wanaweza kuzifuata ili kusaidia kuepuka mwasho sehemu za siri. Kitu cha kwanza, kuosha vizuri uume, na kwa wale ambao hawajaathiriwa wanapaswa kuosha kwa umakini zaidi hadi sehemu za ndani za govi kwa wale ambao hawajatahiriwa. Ziweke sehemu zako za siri au weka ndani usafi zaidi. Kama unaosha sehemu za makalio, basi jitahidi kuwa msafi, jitahidi hiyo sehemu iwe pakavu, kwa maana unyevunyevu unaweza kusababisha maambukizi. Matumizi ya poda ya cornstarch yanaruhusiwa hasa katika kipindi cha joto kali. Pia vaa nguo isiyobana sana inayotengenezwa kwa vitu asili kama pamba. Pia badili nguo ya ndani kama chupi angalau kila siku. Wanawake inabidi muwe mna change kila siku na kila baada ukiona umeloa loa. Pia tumieni condom kwa wote wawili, mwanaume na mwanamke, mnapofanya ngono. Mwanamke asiyejua hali yake kiafya kiujumla, wanawake wanapaswa kufuata hatua zifuatazo ili kusaidia kuepuka kuwashwa sehemu za siri.
Baada ya kukojoa au kujisaidia, aoshe sehemu zake za siri kuanzia mbeleni ukeni kwenda nyuma, lakini asitumie sabuni ili kuzuia bakteria kutoka njia ya haja kubwa kuingia kwenye ukeni. Kuna wale wanawake wengine wanafanya douching, wanatumia sabuni wanajisafisha mpaka sehemu za ndani ya siri. Au ukifanya kutumia sabuni inaweza kusababisha au bakteria wakaweza kuingia huko, kusababisha hali ya uchafu na kusababisha uchafu unaendelea kutoka sehemu za siri, pia naendelea kuwasha. Basi kwa haya machache ambayo tulikuwa na kuelezea siku ya leo, basi kukaribishe tena ndani ya OG Family TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, kuturn notification ili uweze kupata habari nzuri na za kuvutia zaidi ambazo za kuelimisha wewe ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Asante.